Hajui. Mmoja wao anaitwa Cleopa akamuuliza, wewe, are you stranger in Jerusalem? Wewe ni mgeni hapa Yerusalemu? Ani Yesu wanaambia, haujui yale ambayo yametokea? So Jesus himself, Jesus the man of grace, hapo ndipo akaanza kuzungumza na wao. Bwana asifiwe. And he said unto them, what things? And they said unto him, concerning Jesus of Nazareth. Verse 19. Wanamwambia Yesu, wewe haujasikia mambo ya Yesu wa Nazareti? Na ni yeye mwenyewe wanaambia. So one of the thing walikuwa wako nayo ambayo leo hii iko ndani ya watu wengi, walikuwa wamepofuka macho yao, hawaelewi ukombozi ambao tayari umepeanwa kwa mwanadamu kupitia Kristo. So Yesu Kristo ako pale anazungumza na wao na wanamueleza story yake, vile the chief priests and the rulers walimsulubisha and they crucified him, they condemned him to death and have him crucified. That is Luke 24 and verse 20. But now nataka tuende pale chini kidogo, tuone what happened. Verse 25. Then he said unto them, O fools, slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Hallelujah. Akawambia, O fools, enyi wapumbavu. O fools, slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Hapo ndipo nataka kuanzia leo kuendelea. Yesu anawaambia, enyi wapumbavu, enyi wajinga, ambao hamna moyo wa kuamini, mko na upole wa kuamini kile ambacho manabii waliongea. Amen. So Yesu in other words anawaambia, nataka msikilize ya kwamba manabii wote waliongea kuhusu mimi. Yaani hamkushika kile manabii waliongea. Yaani mnaona hizi ni story mpya. Ati yeye amekuja, yeye amesulubishwa, yeye anasema amechukua dhambi za mwanadamu. How foolish are you? Mioyo yenu iko na uzito wa aina gani kutoamini kile ambacho the prophet spoke about? And that's where I want us to begin. That Yesu Kristo mwenyewe manabii walimshuhudia. Amen. Manabii walifanya nini? Walimshuhudia. Lakini watu walikuwa wamepofuka macho, hawakuona kile ambacho manabii walikuwa wameshuhudia kuhusu Yesu. Hallelujah. There's also another scripture that says that kile the law and the prophets had said imekuja kutimia. What the law and the prophets had said imekuja kutimia. Kwa hivyo sheria ilikuwa inatuelekeza to Christ. The prophets walikuwa wanatuelekeza to Christ. Nataka uangalie verse 26, akawaambia, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Verse 27. Luke 24:27. He says, and beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. Amen. Tupende Kiswahili. And beginning at Moses and all the prophets. Yesu anapoongea na hawa wawili wakienda Emau, maandiko inasema akaanza kuwahubiria. Na yeye hakuwahubiria kwa New Testament. Akaanza kutoka Musa na manabii wote.
Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Amen. Kwa hivyo Kristo yeye anawaeleza kuhusu yeye mwenyewe akitumia maandiko kutoka wakati wa Musa. Anawaambia alikuweko. Anawaambia mahali alikuwa. Anawaambia yeye ndiye aliyekuwa aje atimize sheria ya Musa katika mwili wake. Haleluya. Ili kwa kutimiza sheria ya Musa kwa mwili wake, yeyote atakayemwamini Kristo awe mwenyewe ametimiza sheria ndani ya Kristo. Sheria hatutimizi nje ya Kristo. Sheria tunatimiza ndani ya Kristo. Maana yeye ndiye ametimiza sheria yote. So akaanzia kutoka Musa na manabii wote. Sema amen. Akaanzia kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo ni kusema kwamba Kristo alikuwa tangu wakati wa Musa. Kristo alikuwa tangu mwanzo. Yeye hajakuja in the New Testament. Hajakuja hapa amezaliwa na Mariamu. Alikuwa katika mpango wa ukombozi tangu mwanzo. Sema amen. Nasema Kristo alikuwa kwa mpango wa ukombozi wa mwanadamu tangu mwanzo. Since the beginning. Alikuwa kwa mpango wa ukombozi. Mahali mwanadamu aliangukia, hapo ndipo Kristo alichukua mpango wa ukombozi. Amen. Na kuna kitu nataka tuangalie pale, nasema na manabii wote, manabii wale waliokuwa mbele yake miaka kadhaa, miaka 500, miaka 600, Bwana asifiwe, nyuma ya Kristo, yeye alizungumza, aliongea vile manabii walivyosema. One of the prophets kabla ya Kristo aje, aliyeongea mambo ya Kristo sana ni Isaiah. Isaiah aliweza kuprophesy sana mambo ya Kristo. Na kuna mambo kadhaa ningependa tuangalie Isaiah aliongea. Very specific details ambazo Isaiah aliongea kuhusu Kristo, na aliongea mambo mengi sana, lakini kuna area moja nataka tuangalie. Bwana asifiwe. Isaiah nabii aliongea kuhusu Kristo. Can we go to Isaiah 53? Isaiah 53, there are specific things ambazo Isaiah aliongea kuhusu Kristo na ni za maana sana leo hii kuzielewa, kuzijua, kuzitambua na kuzifahamu. Hallelujah. In Isaiah 50 number 3, Isaiah ameongea mambo mengi kuhusu Kristo, kwa mapigo yake tumepona, na alianzia kwa kusema jambo limoja, Isaiah 53 and verse 1. Akasema, who has believed our report and to whom is the arm of the Lord revealed? Ni nani anayesadiki habari yetu? Na ni nani ambaye mkono wa Bwana umefunuliwa kwake? So Isaiah anauliza, yani nabii ako miaka mingi kabla Kristo azaliwe. Lakini ameanzia from Isaiah chapter 7. Anasema blessed, yani heri na kubarikiwa ni miguu ileteo habari njema, maana alikuwa ameona. In Isaiah chapter 7, I think verse number 22 or something. Anasema heri miguu iletayo habari njema. Amen. Alikuwa ameona kuja kwa Mwokozi, kuja kwa Mkombozi. Alikuwa ameona Israeli haiwezi kujikomboa. Alikuwa ameona mwanadamu hawezi kujiokoa. Alikuwa ameona sisi wenyewe hatuwezi kutimiza sheria tukahesabiwa haki. Alikuwa Isaiah ameona. Praise the name of our Lord Jesus. Sisi wenyewe kuna mambo kwa nyama zetu na ubinadamu wetu tuko limited. We are limited in some ways. Bwana asifiwe. So in Isaiah 52 verse 7 alipokuwa naongea unabii wa Yesu akasema, How beautiful upon the mountains are the feet of him that bringeth good tidings, that publisheth peace, that brings good tidings of good, that publishes salvation, that says unto Zion, thy God reigns. Isaiah 52 and verse 7. Akaona kuna miguu inakuja kuleta habari njema. Akaona kuna miguu inakuja, the prophets. Kuna miguu inakuja siku moja kuleta habari njema ya amani. Kuna miguu inakuja kuleta habari njema ya wokovu, the good tidings of salvation. Praise the name of our Lord Jesus Christ. So Isaiah ana prophesy. So anaposema kuna miguu inaleta habari njema, then anaruka anaenda Isaiah 53. Now kuna a very specific area nataka tuangalie very briefly. Isaiah alizungumza about righteousness. Amen. About righteousness. Kuhusu haki ambayo Kristo alikuja na akaweza kutupatia. In Isaiah 53 kuna mambo ya uponyaji. Isaiah anasema he was wounded for our transgressions, bruised for, that is verse number 5, iniquities. The punishment of our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Hizo ni kazi ambazo alikuja kufanya Kristo. Lakini nataka tuangalie Isaiah 53 and verse number 6. Anasema, all we like sheep have gone astray. Amen. All we like sheep have gone astray. Sisi zote kama kondoo tumefanya nini? Tumepotea. Tupenda Kiswahili. Tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hao ni manabii. So anasema sisi wote kama kondoo tumepotea. Sisi wote ni kina nani? Ni kila moja. Anasema sisi wote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Hallelujah. Give us Passion Version. Anasema sisi wote tumepotea. All of us. All of us. Isaiah na prophesy. Hallelujah. Kama huna Passion, give us KJV or Amplified. Give us Amplified version. Anasema sisi wote kama kondoo tumepotea. You have Amplified version? Give us Amplified version. Tumepotea, kila moja wetu amegeukia njia. Njia gani? Bwana asifiwe. Njia yake. Umeipata? Sisi wote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia. All of us like sheep have gone astray. We have turned each one to his own way. But the Lord has caused the wickedness of us all, our sin, our injustice, our wrongdoing, to fall on him instead of us. Hallelujah. Oh, mnaelewa hiyo Kiingereza? Sinaingia kwa moyo. Ya kwamba sisi wote tumepotea kama kondoo waliopotea. Anasema kila mmoja amegeukia njia zake. So anaposema wote, anaongea kuhusu dunia. Kila binadamu, kila mwanadamu amepotea. Kila mmoja ako na kasoro yake. Kila mmoja ako na nini? Low side yake. Kila mmoja ako na makosa yake na dhambi zake. Anasema sisi wote. Lakini anasema but the Lord, lakini Mungu amesababisha the wickedness of us all. Wickedness of us all. Uovu, uasi huo wetu wote, wote. Amen. The wickedness of us all. Sio sisi tutalipia hiyo wickedness. Anasema our sin, our injustice, our wrongdoing, our sin. Sema our sin. Sema our sin. Dhambi zetu, our sin, Anasema our injustice, Bwana asifiwe, our wrongdoing, makosa yetu yote, ukiuki wa haki, akasema yote Bwana ameichukua na amefanya to fall on him, imuangukie yeye. Bwana asifiwe. Instead of us, imuangukie yeye, wala makosa hayo yote isituangukie sisi. That is the redemption of Christ. Hiyo ndio redemption ambayo kanisa leo hii tunapaswa kukaa tukijikumbusha, iliyoongewa na manabii. Angalia, wengi wanasema, unajua Paul, mtume Pauli, hii mambo anaongea hatuelewi, ati Yesu amechukua dhambi zetu zote, zile tulifanya, zile tunafanya, hatuelewi mambo ya Paulo, ati Yesu Sasa huyu sio Paulo, ni manabii ambao huwa tunawasifu sana. Tunasema Isaiah the major prophet. Bwana asifiwe. Isaiah, tunahubiri sana kwa Isaiah. Tunasema vile Mungu alikuja akaguza ulimi wa Isaiah, na tunaambia watu Mungu ataguza ulimi wako, ataguza kinywa chako. Lakini hiyo is not the backbone of the prophet Isaiah. Isaiah aliletwa as a major prophet, sio minor prophet. Major prophet moja ni Isaiah, na kila alicholetwa kutabiri ni kuhusu kuja kwa Kristo na kazi yake ambayo amekuja kuifanya. Haleluya. Ndiposa Yesu pale Emau anaambia hawa wawili, Kleopa na mwenzake, anawaambia manabii waliongea kuhusu mimi. Manabii walizungumza kuhusu mimi. Haleluya. Manabii walinena about my mission. I am not coming to do or to accomplish a new mission. Mimi sikuji kufanya kitu ambacho nimetokelezea. Anasema manabii walinizungumzia, waliweza kuanalyze my mission ila ninakuja kufanya. So Isaiah anasema sisi wote tumepotea. Na hapo ndipo unakuta kwamba Apostle Paul anapoongea na kanisa la Romans chapter 3 and verse 23, ninafikiri alikuwa amesoma hiyo scripture, huo unabii. Maana anapoandikia barua waraka wa Romans chapter 3 anasema for all have sinned and fallen short of the glory of God. Hallelujah. That is Romans 3:23. Since all have sinned and continually fall short of the glory of God. Then verse 24 inasema vile Isaiah anamalizia kwamba nayo makosa na dhambi zetu zimewekelewa yeye. Verse 24 anasema and we are being justified, that is declared free from guilt and sin, made acceptable to God and granted eternal life. Sisi na sisi hata kama tumeanguka, tumepotea, tumehesabiwa dhambi na makosa, anasema lakini leo hii we have been declared free of the guilt of sin. Tumetangazwa sisi hatuna hukumu ya dhamira ya dhambi tena. Amen. Anasema we have been made acceptable to God and we have been granted eternal life. Na tumeahidiwa na tumepewa uzima wa milele. Hallelujah. Kwa sababu manabii walizungumza kuhusu kazi ile ambayo inakuja kufanyika. Ndiposa anasema as a gift by his precious and deserved grace. Tumehesabiwa haki kama kipawa. Kama kipawa ambacho sisi hatukustahili. Through the redemption. Amen. Through the redemption. Hallelujah. The payment of our sin provided in Christ Jesus. Kutokea ukombozi. The redemption. The payment of our sins. The payment of sin. Sema the payment of sin. Deni ya dhambi imelipwa, gharama ya dhambi imelipwa. Amen. Hiyo ni msingi wa kanisa ambalo kanisa linapaswa kuelewa Zaidi ya mambo yote. Ni kwamba leo hii ukisimama uulizwe, kazi ya Kristo ni gani? Ama uulizwe ni nini inakupatia uhakika ya kwamba wewe ukitoka hapa duniani leo hii utapata uzima wa milele, unawaambia simple ya kwamba the payment of my sin, deni ya dhambi zangu imelipwa na mimi nimepewa redemption. Hallelujah. Isaiah anasema, can you go back to Isaiah 53? Anasema he was, verse number 7, he was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth. Yes, to complain or defend himself. Like a lamb that is led to the slaughter, and like a sheep that is silent before her shears, so he did not open his mouth. Hakufungua kinywa chake. Aliongozwa mwenyewe akajipeleka, kwa sababu anaenda kutoa uhai wake. Go to the next verse. He was taken from prison and from judgment. And who will declare for his generation? Who will give contemporaries? Who among them concern himself with the fact that he was cut from the land of the living by his death for the transgressions of my people, to whom the stroke of death was due? Tupena Kiswahili tuangalie mstari wa mwisho ya kwamba for the transgression of my people he was stricken. Verse 8, alipigwa kwa sababu, angalia pale mwisho, laini ya mwisho, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Amen. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Kwa nini apigwe? Ni kwa sababu lazima angeadhibiwa. Maana maandiko nasema kila dhambi lazima ingeadhibiwa. Amen. Kila makosa lazima ingeadhibiwa. Nataka uangalie hapa. Did you know every sin that you do, kila dhambi ambayo unafanya ama ulifanya inakuanga na adhabu, punishment yake. Bwana asifiwe. Inakuanga na punishment. Inakuwa every sin inakuanga na tag ya punishment yake. Kila dhambi ambayo wewe hufanya ama dhambi zile ulikuwa unafanya iko na punishment yake. Na lazima wewe ungeadhibiwa kwa hayo makosa. Tunanielewa? Unanielewa? Bwana asifiwe. No sin goes free. Hebu niwaulize, si mnaona huyu msichana ambaye ama huyu mama ambaye aliletwa mbele ya Yesu na watu? Ameshikwa na watu, wanasema sasa huyu Yesu tumemshika red handed, huyu mama. Tumemshika red handed. Huyu mama tumemshika red handed, so lazima kulingana na sheria aadhibiwe, apigwe mawe, afe. Maana hivyo ndivyo sheria ilikuwa inasema, because those sins were punishable by death. Maana ni makosa kulingana na sheria. Na niliwaambia sheria ilikuja ili tuonyeshe makosa yetu. Hallelujah. Tuone ya kwamba sisi ni wakosaji. So the sins were punishable. Ndiposa lazima huyu mama kila mmoja alikuwa ameshika jiwe. Lakini wanaingiwa na jambo la kuja ati kumtest Yesu. Kila mmoja ameshika jiwe. Wamekuja, tumekuja. Tumekuja Yesu. Na huyu leo tunamrarua. Kwa nini? Tumemshika na dhambi. Wapi yule mmemshika naye ameponyoka? So huyu ndiye mmemshika peke yake, sawa. Basi wacha tuone kama mtampiga mawe. Maana the law dictated every sin kama ile was punishable by death, stoning, kupigwa mawe. So Yesu akawaangalia Akakumbuka kazi yake ile amekuja kufanya, ya kwamba huyu mama hiyo kipindi cha kupigwa mawe afe kimeisha, maana yeye Kristo ndiye atakayekufa achukue punishment ya huyu mama. Ndiposa unasikia anasema ya kwamba alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. So huyu mama sasa, maana Yesu hebu niwaambie, kama Yesu hangekuwa ameingia, angeuliwa kwa sababu ya hizo dhambi zake. Angeuliwa. It was common. It was allowed. It was okay. Amen. It was okay. Lakini Yesu alipoingia, when Jesus came na akaingia, anasema alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. So kuna makosa mengi wewe umefanya, ulistahili kupigwa mawe. Tutafute mawe, tukusanyika, tutafute mawe, tukuzingira na mawe, tukupe kichapo cha mbwa. Lakini shukuru Kristo ya kwamba ulipomwamini yeye mwenyewe alikuwa punished. Alikuwa punished kwa ajili ya dhambi zako. Bwana asifiwe. Ndiposa aliwaambia, he that is without sin among you. John 8:7 akawaambia, he that is without sin among you, let him first cast a stone at her. Yule ambaye hana dhambi katikati yenu. Kumbuka Isaya anasema, na wote kama kondoo wamepotea. Haleluya. Ni kama mtu mweusi akichekelea mwingine mweusi, ati wewe ni mweusi sana. Bwana asifiwe. Ni kama Kirinya akinichekelea ati yeye, wewe mchungaji, wewe ni mweusi sana. Ananichekelea ati mimi ni mweusi. Bwana asifiwe. Ananichekelea ati mimi ni mweusi. Anasema yule ambaye is without sin among you, let him first cast a stone at her. Bwana asifiwe. And that is where now the ministry of condemnation ilimalizikia pale. Condemnation ilimalizikia pale. Maana yeye ndiye amekuja kuchukua dhambi, hatia na uovu wetu, akajitwika. Na watu wengi hawaelewi hii message ya neema, watu wengi hawaelewi. Many people don't understand. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Na nikawaambia ya kwamba the message of grace is not licentious to sin, but it is redemption from sin. Amen. It is redemption. Ni ukombozi ambao Bwana hutupatia. Hallelujah. Lakini hatuwezi tembea tukisema ya kwamba ni haki yetu, ni kustahili kwetu, ni vile sisi tumeng'ang'ana wenyewe, tumejisaidia, tumejiokoa. So as you go back to Isaiah, Isaiah akatabiri, nitamalizia in the next session, the remaining part of Isaiah nitamalizia in the next session. Tumalize na hiyo anayosema ya kwamba that for the transgression of my people he was stricken. For the transgression of my people. I love that. He was stricken. Kwa makosa. Usimwangalie mwenzako ukamchekelea, ako na makosa mingi sana. Bwana asifiwe. Mimi nasemanga hapa bila kusitasita. I want to tell you today, kuna watu waliamini Yesu Kristo na wewe hukujua wameamini Yesu, na Yesu akawasamehe, akawapatia uzima wa milele, utawakuta mbinguni. We do not need to complicate the message of salvation. Hatuhitaji ujumbe wa wokovu wa milele. Bwana asifiwe. Kucomplicate, kuweka mambo mengi. Wacha tuambie watu waamini Yesu na watu waamini ile kazi imefanyika msalabani imetosha. Hallelujah.
Kazi yetu ni kuamini, kukiri na basi kumwambia Bwana, hiyo kazi umetufanyia ya wokovu, umechukua punishment, umetujustify. Nitaangalia in the next service, utaangalia, tutaweza kuenda moja, tutafuatilia this same message, tutaangalia justification through redemption, ya kwamba Kristo Yesu alitujustify through redemption, through redemption. Sisi ambao wapendwa tulistahili kuuliwa, hatujauliwa kwa sababu ya dhambi zetu, hatujauliwa sababu ya makosa yetu. Ndiposa anaongea na Cleopa na anaongea na ndugu yake wakielekea Emau, anawaambia go down to verses number 20 something, Luke 24, 26, 27, mahali walipofika Emmaus, maandiko yanasema Kristo walipofika Emmaus amewaambia vile manabii walitabiri kuhusu yeye. Na walipofika pale Emmaus akawapatia mkate, wakamega mkate, wakamega mkate. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Wakapata the Holy Communion. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And I feel tunapomaliza maombi yetu on Friday morning. On Friday morning tunapomaliza maombi yetu, we are going to have a Holy Communion service in the name of our Lord Jesus. Our Holy Communion itakuwa Friday kwa maombezi ile asubuhi. Our Holy Communion service tutaifanya hata kama ni watu 10 watakuwa, ama hata kama ni watatu watakuwa. Our Holy Communion service tutaifanya on Friday asubuhi kwa maombezi yetu. Bwana asifiwe. So, do you have Luke 24? Hamjanipatia Luke 24 tumalize. I want to put a comma there tuweze kuendelea. Luke 24 ndio nilikuwa nagojea. Kama hamjaweka nisome na yangu. Luke 24 mmeipata? Luke 24. So, walipofika Emmaus wakamwambia Yesu aingie aweze kula mkate pamoja. And the Bible says in verse 30, and it came to pass, and he sat at meat with them. He took, that is Luke 24:30. He took bread, blessed it, and broke and gave to them. Akachukua mkate, akaumega, akawapatia. Kumbuka, mkate huu ni mwili wake. Bwana asifiwe. Kumbuka, mkate huu aliyoubariki ni mwili wake, ameumega, amewapatia. And the Bible says, verse 31, and their eyes were open, and they knew him. Na macho yao yakafunguka, na wakamfahamu yeye. Hallelujah. Naye akatoweka mbele yao. Macho yao yakafunguka. One of the things we need today ifanyike kwa kanisa ni macho ya kanisa ifunguke, wamfahamu Yesu. Hallelujah. The Bible says their eyes were opened. Amen. And they knew him. Macho ya watu ifunguke. Ifunguke na watu waone ya kwamba ndani ya Kristo wamesamehewa dhambi zao. Ndani ya Kristo hawana lawama tena. So that is a prayer I'm praying today. May the eyes of people open. Ndiposa anasema in the book of Ephesians, anawaambia Waefeso 1:18, that the eyes of your understanding, macho yenu ya ufahamu ifunguliwe. Amen. Watu waone kazi ya Kristo, watu waone neema ya msalaba, watu waone matendo makuu ambayo Kristo ametufanyia. I want us to take 5 minutes. Na tumshukuru tu Bwana. Unajua kuna watu wanafikiri that this message is outdated. Let me tell you, this is the message that the church need to hear, that our sins are forgiven. Our sins are forgiven. Our sins are forgiven. Ephesians 1:18, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling and what the riches of his glory, of his inheritance. Bwana asifiwe. In the saints. Macho ifunguke. Kama vile hawa wawili macho ilifunguka.
Wakamfahamu Kristo, wakaelewa kazi yake, wakamuona kwa manabii, wakaona dhabihu, wakaona gharama ambayo amelipa, wakasema haya, na ni yeye kweli amefufuka. Tumesamehewa, tumepata heri, tumepata fanaka. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako, mwambie Bwana ni asanti kwa sababu ya ujumbe wa msamaha. Nisikize, wengi leo wanasema wako chini ya laana ya dhambi zao. Kwa sababu ya dhambi wako chini ya laana. Na mimi nimekuja nikuambie, hauko chini ya laana ya dhambi zako, maana dhambi zako Kristo amelipa deni ya dhambi zako. There is a remission of your sins. There is a sanctification, a washing, a covering. Hallelujah. In the book of Psalms, the Bible says, heri mtu yule ambaye Bwana hatamhesabia dhambi zake, dhambi zake zimeondolewa. Na wewe ndiye huyo mtu uliyemwamini Kristo, dhambi zako zimeondolewa. There is a remission. There is a remission. A remission of your sins. Your sins are covered. Your sins are taken away. In the mighty name of our Lord Jesus. Hallelujah. We glorify God. Psalms 32 and verse 1. Blessed is the one whose transgression is forgiven and whose sin is covered. I declare to you today, your sins are forgiven and covered by the blood of Jesus. Inua mikono yako mwambie Bwana ni asante. Hakuna laana itanishika sababu ya dhambi. Hakuna mapigo ya shetani itakayonipata sababu ya dhambi, kwa sababu damu yako Yesu imeniosha. Damu yako Yesu imenitakasa. My sins are forgiven. My sins are forgiven. My sins are forgiven. My sins are forgiven. I receive this remission today. Yes, I am free from guilt. I am free from guilt.